Unaweza kutumia maneno machache tu kwa kusema kwamba kwa vituko vinavyoendelea kutoka kwa wabongo, kwa maana ya Watanzania, basi pengine labda usitake tena kuhama nchi hii. Wapo wanasema nchi hii misihami. Ndicho ambacho wanaweza ukakisema hapa katika story hii ambayo nakupa hapa. Shabiki mmoja ambaye bado hajafahamika sana, yeye ni wa Yanga ama wa Simba, ameamua kumpandilia juu kwa juu Pitso Misomane, kocha huyu wa zamani wa klabu ya Al Ahly ya taifa la Misri, lakini pia kwa sasa akiwa mapumzikoni katika taifa lake la Afrika Kusini, akimwambia kwamba mbona Misomane haeleweki, anataka kuwachonganisha mashabiki wa Simba na Yanga. Ndicho ambacho ameamua kumfikishia ujumbe, na hii inakuja mara baada ya Pitso Misomane yeye kuwa aliwasifia Simba Queens, kwa maana ya wale wachezaji wa klabu ya Simba, lakini ile Simba ya wanawake, na hiyo ni mara baada ya kuwa wamepata mafanikio makubwa katika michuano ya hivi karibuni tu kuchukua kombe la CECAFA. Na hapo sasa Pitso Misomane akawa ameandika maneno haya huku akimtag afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez akisema our sisters leading the beautiful game. Shabiki huyu sasa yeye akaja kucomment tena kwa lugha ya Kiswahili akimwambia Pitso, na wewe hueleweki, unataka kutuchonganisha sisi mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo tuambie moja, upo Yanga au upo Simba? Ni moja kati ya comment ambazo zinatumika hasa katika upande wa kujifurahisha hivi, kwa maana ya vichekesho, kutokana na kile ambacho shabiki huyu ambaye yeye anasema kwamba Pitso Misomane anataka kuwachonganisha mashabiki. Na hii inakuja ikiwa ni siku chache tu mara baada ya Pitso Misomane kuonekana katika tamasha la klabu ya Yanga, kwa maana ya Yanga Day, siku ya mwananchi, akiwa ni mgeni ambaye alialikwa siku hiyo na klabu ya Yanga na kisha kushiriki kushuhudia kile ambacho kiliendelea. Na pia kabla ya hapo kuna baadhi ya programs ambazo alizifanya, ikiwa ni pamoja na kuonana na vijana wadogo na akajaribu kuwafundisha kidogo hivi, na akazungumza katika baadhi ya press ambazo ziliandaliwa na klabu ya Yanga, na baadhi ya mashabiki wakaamini pengine labda Misomane ni yupo katika upande wa Yanga, lakini katika kile ambacho kipo sasa ni kama Misomane yeye yupo katikati, anaendelea tu kufuatilia game la Tanzania likoje. Una mtazamo wowote kuhusiana na hii comment ambayo ameandika huyu shabiki? Weka comment yako hapo chini.